It's your teacher, Teacher Othman. Right. Leo tuko katika topic ya matumizi ya was and were and duration. This one is used in the past tense, huwa inatumika katika wakati uliopita. This is affirmative. Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema ilikuwa. Matumizi ya be mwanzo kwa somo ni matumizi ya be. Am, are and is, was and were ni past ya is and are. Right? So leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema ilikuwa kwa Kiingereza. Kama unataka kusema ilikuwa kwa Kiingereza, hii ni mfumo wa statement form. This one is interrogative, jinsi ya kuuliza maswali. Kama unataka kusema ilikuwa, here is hapa I, he, she and it. I, he, she and it inatumika na neno was, you na they inatumika na neno were. Mbele eka chukua noun or adjective, utakuwa umekamilisha kwamba ilikuwa. I was, he was, she was, it was. Pale eka noun. I was a teacher, he was a doctor, it was okay, it was on Friday, kwa Ijumaa. Hivyo. So hivyo ndio njia za kuzungumza kuhusiana jinsi ya kusema ilikuwa. You, we na they inatumika na neno were. Were inatamkwa were. So you were, we were, they were. Chukua noun adjective pale mbele ndio itakuwa inakamilisha ilikuwa. They were my friends. They were few in the class. They were 15 students. They were 15, maybe they were only two people, right?
In school when we were kids, in tennis when we were kids.
Hizo ni njia za kusema ilikuwa, right? Zote zina maana ilikuwa. Was ina maana ilikuwa, were ina maana ilikuwa. Utofauti wa hizi kwamba were inatumika katika sentensi za wingi, inatumika katika mfumo wa wingi, na was inatumika katika mfumo katika hali ya umoja. Lakini lete maana ilikuwa hapa mbele inabidi uweke noun or adjective. Kama hujaweka noun or adjective itakuwa inaleta maana nyingine. Alright, here interrogative one, jinsi ya kuuliza maswali, mfumo wa maswali. Taanza na was, I, she and it, you start with the word was. You, we and they, you start with the word were. Then kama kawaida uchukua noun or adjective, utakuwa umetengeneza swali lako katika mfumo sahihi. Was he, was he, okay, was he, was she, was it, were you, were we, were they, was he a doctor, were they few students? Hivyo ndio utakuwa umekamilisha maswali ya sentensi yako kiukamilifu. So here this one is a examples. My brother was a good actor in 2023. In 2023, my brother was a good actor in 2023. Was a good worker, was a good actor in 2023. Okay, alikuwa ni msanii bora, msanii mzuri 2023. Was he the best? Was he the best actor? The question, was he? Was he? Was he? Okay, was he the best? Was he the best actor? Yes, he was. No, he was not. Tunapata majibu kwa mfumo, kwa majibu huwa tunajibu kwa ufupi na tunayapata kwa kupitia mwanzo. Yes, he was. Yes, he was. Yes, it was. Were they? Yes, they were. Was it, were, okay, were we? Yes, we were. So kama ni no, utaanza na nyuma huku. No, I was not. No, we were not. Right? As you see here. So more examples. My opinion was fantastic to everyone. Wazo langu lilikuwa bora sana, sahihi sana to everyone. Fantastic means nzuri sana, was fantastic ilikuwa ni nzuri sana to everyone. So was a comment fantastic? Was a comment fantastic to everyone? Comment and opinion manake maoni au mawazo, maoni, right? Yes, it was. No, it wasn't. It was not. The last one, the examples were few at yesterday's lesson, right? Few ni chache. The examples were few, mifano ilikuwa michache at yesterday's lesson, kwa somo la jana. So the questions, were they few examples? Yes, they were. No, they weren't. This is how we find, this is how we write. Kiingereza tulichokisoma kinatokana na hapa. Kwa kama utapolizingatia hapa vizuri, utakuwa mzuri wa kuandika na kuongea Kiingereza na kuelewa. Alright. That's how we form.
And that's what we did. So next lesson will be negative. This one is affirmative, will be negative. The use of the word was and were, but will be negative form. So don't miss that lesson.